Sasa kikao kimefunguliwa rasmi na wasikiliza. Sawa?
Yaani baba, unamwona mkweo?
Namuona.
Yaani hamna kazi yote anayoifanya huyu.
Yaani kazi, yani hamna kazi, hana kazi.
Yaani baba, huyu kazi yake ni kula na kulala na kuangalia TV.
We.
Kuna kuja kunidhalilisha. Ni haya mambo nyumbani.
Aso subiri, we, sio subiri.
Mimi lazima au nimwambie mimi baba yangu.
Nisikilize. Kwa unamaanisha akupelekee moto?
Ndio hivyo baba.
Akupelekee moto?
Ndio baba.
Unaona sasa? Kipindi mimi nakuozesha nikuuliza kabisa baba, shule unaiweza? Ukasemaje? Eh?
Samahani mzee.
Ah ah, wewe ngoja kwanza.
Subiri mke wangu.
Nisikilize nikwambie.
Nisikilize na mimi mke wangu.
Nisikilize nikwambie.
Kuna mambo mengine sio ya kuja kuzungumza mbele za watu. Ni mimi na tungekaa ndani tungeamaliza.
Ah ah, hapana, nisikilize.
Mmalize wapi ndani?
Sikiliza nikwambie.
Sawa.
Wewe hujanichukua kunipeleka kwako kwenda kula ugali baba, upo?
Yaani haya
Hata kwetu ugali upo.
mmemaliza ndani wapi? Baba, mimi niko vizuri. Niko vizuri. Mechi zote za ugenini hata za nyumbani najua kuzicheza. Unaona malalamiko kama haya ndio sikuwataka mimi. Kipindi na kuwezesha huyu binti yangu, sawa? Nikuuliza kabisa, kijana uko vizuri?
Baba mwambie.
Ukasema ndio niko vizuri. Uko vizuri kijana, utaweza kumpelekea moto maana mabinti zangu wote wanapenda kupelekewa moto.
Sasa wewe mzee unalazimisha mimi nimpelekee moto. Kama akiungua je, mimi nafanyeje?
Sasa akiungua si ndio vizuri sasa? Ndio vizuri akiungua. Kipindi namuoa mamake na huyu hapa. Usiku mitabangulo, sawa? Mchana vitu mechi, umeelewa? Mpaka na asubuhi tukaenda kununua mihogo, gunia la mihogo na kula yote na kumaliza, nampelekea moto. Yaani nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani unaona ndugu zake nao? Kama ungekuwa hujui show, huwezi show, sawa? Ungekuja kuniambia baba mkwe show siwezi, vipi unanishauri vipi? Sawa? Ningeweza kuchukua hata vinani hivi vinasema mkongo. Unajua mkongo wewe?
Ah.
Ndugu zake na hawa kaka zake hawa. Mimi naona hata na mkongo hapa. Na hata mkongo wanawapelekea moto. Unashinda kumpelekea mtoto moto, mtoto mzuri. Ona ziwa bado lilivyosimama hivi.
Kuja kuniaibisha.
Asa we, hajaja kuiobisha, nasikia. Nisikilize, nimwambie wakavu kabisa. Umeelewa vizuri? Angalia kwanza ziwa lilivyosimama kwanza. Yaani vile vile nilivyokupa ndio vile vile umemrudisha vile vile. Ona kiuno bado kiko vile vile. Ungenimleta amenyunyuka nyunyuka basi, yani ni mwembamba kidogo hapa, ziwa lishalala lishakuandala hapa. Ni mtoto umeleta bado ni mbichi. Ndio maana mimi napenda kuwapelekea moto mimi mwenyewe watoto zangu.
Umesema?
Nini sasa? Hujasikia? Mimi natamani kete niwe napelekea moto. Shenzi. Lakini unaniletea mwanangu bado subiri nikakuonyeshe kazi. Ingia ndani mwanangu.
Eh?
Ngoja nikakuonyeshe kazi, wanaume wanafanyaje?
Wewe.
Mwache bwana.
Unaenda kweli ndani na babako?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Ukiwa uko vizuri, njoo mchukue mwanangu. Subiri nikakuonyeshe wanaume wanafanyaje. Umeelewa? Umeelewa?
Ah.
Eh.